Na wengine washanunua wenye malazi yao washaijaribu. Kwa wanaoibeza nao wanunue waijaribu.
Mwanzilishi wa hiyo dawa anaitwa T.R.Msigwa. Unamwambia nini? Neno lako lolote kwa kumwambia Dr. Msigwa kuhusiana na hiyo dawa yake ya 4A9, nini unamwambia?
Namwambia dokta huyo kwanza asikate tamaa kwa watu wanaoibezi dawa, aendelee tu kutengeneza dawa na pia atusambazie popote watu walipo wenye malazi yao, kwa sababu malazi yapo mengi. Tunaomba tu zitufikie popote mpaka huku kwetu vijijini. Ndio kitu tunachomwambia.
Pengine nini ushauri wako kwa Watanzania ambao hawatumii hizi dawa za nyumbani, dawa za mitishamba, dawa za miti yetu ya asili na mizizi ya asili? Watu kama hawa unawaambia nini?
Kwa nawashauri wazitumie kwa sababu zinatibu na tumeziona wengi wametibiwa, zimewaponesha. Kwa hiyo ninachoshauri tu watumie, wasizidharau.
Ndio. Wewe umetoka Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna lindi kubwa sana la watu kuuza dawa mbalimbali za asili, dawa za mitishamba zaidi.
Kweli.
Pengine kuna utofauti gani na hii dawa ya 4A9 katika mirejesho mbalimbali? Kwa mfano labda wanakuuzia dawa, wanakuja labda wanakuulizia utaratibu, je, unaendeleaje, ama dawa hii imekufikia kiasi gani, ama unaionaje? Kuna utofauti gani kati ya 4A9 na dawa nyingine za asili kwa wauzaji wengine ulivyoona? Kwa sababu mtoto wa Dar es Salaam kuna mengi utakuwa umeona.
Kwa dawa sisi ukinunua dawa kama hizi za asili, ufuatiliaji unakuwa ni wewe tu, ila na kwa nyie hapo mimi naona mnatufuatilia, mnatufuata mpaka nyumbani kuona kama kweli tumezinaniliu, zimetufikia sisi wahusika. Ila kwa dawa nyingine unakuta tu ukishanunua unapewa tu maelekezo pale pale, basi mengine unakuwa unajua wewe mwenyewe sasa. Ila kwa hii dawa naona mnatufuatilia, mnafuata matokeo yake yanavyokuwa, zimewafikia wahusika wenyewe. Hiko ndo ninachoshukuru kwenu.
Pengine hii inamaanisha nini sasa kwa watumiaji?
Kwa watumiaji inatupa moyo na inatuhamasisha kwa wengine ambao tulikuwa kwanza tuiamini, tulikuwa tunaiona tu. Siku nyingine naona ikipita wengi tutachukua, kwa sababu tunaona wahusika wenyewe wako makini, wako yani wanaiamini, yani wameipa kipaumbele kuiamini mpaka kutufuata mpaka huku. Ila ingekuwa dawa nyingine mtu anakuuzia tu pale, kakupa maelekezo inatibu hivi na hivi, kafanya hivi na hivi, basi kaachana na wewe.
Kwa kumalizia sasa, tunamalizia. Nini unamwambia lolote ambalo umesahau, mwambie T.R.Msigwa anakutazama. Mwambie nini?
Mimi ninachomwambia kwanza aendelee kututengenezea dawa nyingine, kwa sababu malazi yapo mengi mengi na mengi, wagonjwa tuko wengi, yani kila mtu mgonjwa. Kwa hiyo aendelee kutengenezea dawa nyingine na zitufikie popote kwa wananchi.